Ndugu mgeni rasmi, wajumbe wa bodi ya shule, mkurugenzi wa shule, wazazi, waandishi wa habari na wageni wengine waalikwa, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, afisa elimu wetu wa mkoa wa Mbeya, awali ya yote napenda kukushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyefanya tuwepo mpaka leo hii. Aidha, napenda kukushukuru kwa upendo ulioonesha kwetu kwa kuacha shughuli zako na kukubali wito wa kujumuika nasi ili kufanikisha sherehe yetu ya leo. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kubwa kukukaribisha wewe na wageni wengine wote katika hafla hii ya kuwaaga vijana wetu wapendwa wa kidato cha nne mwaka huu 2022. Ndugu mgeni rasmi, shule ya St. Marcus Sekondari ni ya bweni, ni mchanganyiko kwa vijana wa kike na wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, idadi ya wahitimu leo ni 66. Kati yao wasichana ni 26 na wavulana ni 40. Historia fupi ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule za St. Marcus ni za awali, msingi na sekondari. Zinamilikiwa na Mheshimiwa Filipo Agustino Mlugo, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anawakilisha jimbo la Songwe katika mkoa wa Songwe. Shule hizi zilianzishwa mwaka 2014 zikiwa ni awali, msingi na sekondari kwa kidato cha kwanza hadi cha nne, lakini sasa tumeendeleza hadi kimefika kidato cha sita. Katika kidato cha sita tuna taasisi au combination tatu: taasisi za HGL, HGK na HKL. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule za St. Marcus ni miongoni mwa shule bora kitaaluma kwa mkoa wa Mbeya, kitaifa na kanda kwa ujumla. Tangu shule hizi zilivyoanzishwa, matokeo ya mitihani ya moko na mitihani ya taifa na darasa la saba yamekuwa yakiridhisha. Mfano, wahitimu wetu ambao tunao siku ya leo katika mtihani wa moko kwa idadi yao tulikuwa na madaraja yafuatayo. Daraja la kwanza walipata wanafunzi 40, jipigieni makofi. Daraja la pili walipata wanafunzi 23, makofi. Na daraja la tatu tulipata wanafunzi, tulikuwa na madaraja matatu na tulikuwa na wanafunzi watatu samahani. Lakini haya, mgeni rasmi, ni matokeo ambayo kabla hatujawabakiza kwenye ile likizo kwa ajili ya programu maalum za kitaaluma, tunaamini baada ya maboresho na nguvu kazi kubwa tuliyoitumia kwa ajili ya kuandaa hawa watoto, haya matokeo yatabadilika. Lakini mwaka huu, mgeni rasmi, tulikuwa na matokeo tena ya mtihani wa taifa kwa kidato cha sita ambapo tulikuwa na watahiniwa 40. Katika watahiniwa 40 tulikuwa na wanafunzi waliopata daraja la kwanza 19. Makofi. Na daraja la pili tulipata idadi ya wanafunzi 21. Hatukuwa na daraja la tatu, la nne wala daraja la zero. Maandalizi tunayoyafanya kwa wanafunzi waliopo kidato cha sita sasa hivi, tunategemea kwamba ufaulu utaongezeka.
Tunaomba Mungu awajalie vijana wetu walio mbele yetu kufanya mitihani yao vizuri, ambapo kalenda ya serikali inatuonyesha tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu wataanza hiyo mitihani yao. Nidhamu na malezi. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukutaarifu kuwa nidhamu kwa shule yetu ni ya hali ya juu. Kwa upande wa wafanyakazi, tunajitahidi kuajiri wafanyakazi wenye nidhamu na weledi mkubwa, lakini pia tunawapa kipindi cha matazamio, probation period, cha miezi 3 mpaka 6 ili kujiridhisha na mienendo yao kabla ya kuwapa mikataba ya ajira. Kwa upande wa wanafunzi vile vile tunajiridhisha sana wakati wa kuwadahili na kuwaandikisha wakati wanajiunga na shule yetu. Vikundi mbalimbali vya dini vimekuwa kichocheo muhimu cha nidhamu hapa shuleni. Tumekuwa na vikundi vya CASFETA, TYCS, UKWATA na TAMSIA. Walezi wa vikundi hivi pamoja na idara ya nidhamu wamekuwa wakishirikiana pamoja ili kuangalia na kusimamia mienendo ya vijana wetu. Mahudhurio. Ndugu mgeni rasmi, afisa elimu wa mkoa wetu wa Mbeya, mahudhurio ya wanafunzi wetu ni zaidi ya 98%, hasa ukizingatia shule yetu ni ya bweni. Kwa hiyo watoto wanapatikana muda wote. Tumekuwa na programu mbalimbali, hata usiku tunakuwa na vipindi kwa sababu watoto wanakuwepo hapa hapa. Na ulikuwa mkakati maalumu wa mwenye shule kwa sababu alikuwa akilenga ufaulu mkubwa. Kwa hiyo aliona kwamba kuwa na watoto wa kutwa kunaweza kukawa kikwazo ambapo kunaweza kukazalisha utoro. Kwa hiyo swala la mahudhurio katika shule yetu si sehemu ya changamoto zetu. Mazingira. Ndugu mgeni rasmi, tumeendelea kuboresha mazingira ya shule kila siku kadri ya uchumi wa shule unavyoruhusu. Tunafanya hivi ili kuendelea kukuza taaluma ya shule yetu. Na kama alivyoongea mmiliki wa shule, tunatarajia Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, mwakani tutaongeza taasisi zingine katika kidato cha 5 na 6. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, wahitimu walio mbele yako tumewaandaa vizuri sana.